Imani ya kishirikina, watu wenyewe washirikina.
Ina maana sisi leo unatuona sisi washirikina?
Sikiliza, mimi naondoka. Sijui
Tulivyokupokea unasema sisi washirikina. Una matatizo gani wewe? Wewe unapajua hapa?
we, nisikize we mwanamke.
Mimi si ndio mwenyeji wako?
Takutwanga, nitakutwanga mwanamke wewe.
Wewe sikiza kwanza mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani wewe?
Sikiliza kwanza.
Niache.
Unapajua hapa wewe? Wewe unakurupuka eh? Wewe kurupuka tu.
Nakurupuka.
Sasa kitachokukuta hapa, unapajua vizuri. Sijawahi kukuvunjia heshima hata
Nakwambia mimi hapa nataka
Oho,
siku moja.
kuondoka katika nyumba hii.
hey, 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 hey. Imekuwaje tena jamani?
Oh, familia sijui
Kaka, wewe
Kulikoni?
nini kaje sijui vipi vipi.
hebu subiria, msikilize kaka.
Oe, kulikoni?
Kulikoni vipi? Mimi nataka kuondoka.
Imekuwaje?
Mwambie dada yako mimi nataka kuondoka, na sitaki ndoa, na sitaki kuoa. Mimi ndio nishasema.
Wewe una matatizo gani kaka?
Kwa sababu gani sasa?
Je, vipi nyinyi? Hivi nyinyi?
Kaka.
Sikiliza, sikiliza bro. Nilikuwa na nia ya kumwoa dada yako kwa dhati kabisa, ila nimegailisha.
Ehe. Ndio.
Kwa sababu gani?
Umegailisha. Eh.
Tulivyokubaliana mjini na huku ni vitu tofauti.
Eh. Sikiliza.
Nashangaa.
Sikiliza, kila kitu kina taratibu zake.
Leo tumekubaliana toka mjini. Nikifika hapa kila kitu kimeshasetiwa, mimi nachukua mzigo, mali na kabidhi, mimi nafanyaje naondoka. Sasa bibi yenu kazi, sijui mama yenu kazi yenu kuumwa tu hapa.
Wewe swala subiri, subiri. Subiri, subiri, kuumwa mipango ya Mungu. Na wewe kama ulikubaliana na huyu kuhusiana na hilo swala, mkija huku mnamaliza hilo sahihi, lakini kila kitu kina taratibu zake.
Taratibu, taratibu gani?
Kila kitu kina sheria zake, kila kitu kina desturi zake.
Mbona huku niambia kama kweli kuna taratibu na desturi?
Wewe kwani hauna mila?
Huyu mtoto
Naomba unisikilize. Hapa kuna mambo ya jadi. Hapa kuna mambo ya mizimu tunaotumia sisi.
Hasa hayo ni
Ukifanya wewe wazimu wako wa kutaka kuondoka, kitachokukuta usije ukanishirikisha.
nisikilize mwanamke, haijalishi na siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mimi ninachohitaji asubuhi ya leo nataka kuondoka.
sasa, mimi nasema hivi, wewe hapa wewe uondoki na wewe utaoa.
Kaka. Kaka, kwa nini unamlazimisha? Kwa nini unamlazimisha hivyo?
Sikiliza, nimeshakwambia kama ni mchumba ameshakuwa varanda.
Eh?
Sawa, sijui unanielewa?
Ndio. Eh, kwa unavyotaka wewe.
Ili nilishakuwa varanda. Hapa mimi nishaambia nataka kuondoka, sitaki kukaa tena. Kwa maana mipango tuliyopanga kule imekuja kuwa tofauti. Alafu cha ajabu kinachonichanganya familia wanga hii. Alafu mimi nije kuoa familia kichawi na akili timamu kweli?
Familia? Yaani sisi wachawi? Wewe sikiliza, ina maana wewe umekuja kutuzalilisha, si ndio maana yake? Wewe umekuja kutuzalilisha sisi. Na unavyoonekana wewe huna ustaarabu kabisa huko ulikotoka.
Mimi sina ustaarabu kivipi wewe? Mimi ndo mtukula zombi.
Kwa nini unambembeleza?
Wewe tukula?
Mimi ndo mtukula zombi mwenyewe.
Sasa wewe kama wewe tukula zombi, hapo umeingia kwa mazombi wenyewe kabisa.
Asi ndo mazombi.
Mavampire.
Mimi naondoka.
Umeona dada? Huyo baba yako mtu huyo zombi huyo katoka katika chimbuko hili hili. Mpumbavu mkubwa ambaye wewe hujui kitu chochote. Wewe unakudanganya mji, umeenda mjini huko unajua nenda unajua umefika kabisa. Alafu unavyoonekana wewe hata wasanii ambao umesema sijui unamiliki sijui wasanii kina nani, wewe inawezekana huko unafukua mifereji tu ya mavi huko. Umemdanganya dada yangu, uonekane wewe una hela una nini? Hela inawezekana hata kudanganya nazo unamuona nazo za wizi tu, mwizi tu huyu.
Oya, sikilizeni hapa, naona mnanipotezea muda. Sasa baki na mazombi yenyewe. Ni wewe zombi mimi.
Wewe hapa wewe uondoki.
Sikiliza.
Wewe uondoki.
Nikusikiza nini wewe?
Wewe mimi nijui
Kama
Alafu
vizuri.
unaondoka, wewe nenda.
usinishike.
Kitachokukuta usishirikiane na mimi. Mimi sitokusaidia chochote kwa sababu huu mji wote uliokuja kwa sababu yangu mimi na sio kwa sababu ya watu wengine.
Wewe unisaidie kitu gani? Mimi unisaidie kitu gani? Ah, unisaidie kitu gani? Mimi ndo nakulisha na kuvisha na kununulia kila kitu.
Unapajua vizuri hapa wewe?
Pote na pote mimi naondoka.
Unapajua?
Wewe sikiliza
Nenda.
Baki na familia yenu.
kwanza, wewe sikiliza kwanza. Wewe umemkuta yupo mkubwa mzima hujawahi kumlisha wewe huyu.
Kitachokukuta. Kitachokukuta usinifuatilie na sio nakutisha.
Unanitisha. Nimepitia vitu vingi hadi kumiliki wasanii mimi.
Unapajua hapa vizuri. Sisi ulikuwa utujui.
Nyinyi sikilizeni kwanza, msitaki kunizalilisha hapa nyumbani. Mimi ndo baba mwenye nyumba hapa, sawa? Msilete habari zenu za ajabu ajabu.
Anapiga kelele mpaka majirani anasikia.
Nasema msilete habari zenu za nini? Za ajabu ajabu.
Sikiliza wewe kaka wewe. Jana ulikuwa unalonga hapa, ulikuwa unalonga hapa kumbe mama yako ndo anakulea.
Nitakupinda kama sikujui. Unasemaje?
Alafu mimi ndo baba mwenye nyumba unalea mwanamke. Pisha familia gani ya wanga kabisa hii.
Kaka, mwache.
Afu mpumbavu mimi nijui vizuri yule.
Mwache, mwache aende.
Yeye aliona nani hapa mbwa yule?
Mwache aende.
Lakini kwa kitendo alichokifanya yule mpumbavu nitamuonesha. Nitamuonesha. Mimi nakwambia, sina la zaidi.
Ah.
Wewe utajua kitu gani kinachoendelea mpumbavu nayo sitangu sindio. Na kufamasia nitakufukuza utahama nyumbani hapa na wewe.
Ngoja. Yule mtoto wa watu bwana.
Ebo, wewe mtoto gani uelewe? Wewe mtu wa maana ya kuja tuzalilisha hapa, tutukanisha sisi hapa. Sisi wanga. Sisi wanga. Nywele zako naye kama zombi. Ebo.